Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Nataka niseme hivi. Unajua kuna mambo inatendeka. Na mimi nataka niseme hivi. Unajua kuna hiyo mada ambayo inasema ati Juruta amesema sijui ati watu wa masufuria ati sahii sasa wameondoka. Wacha tuseme hivi. Tuache kupindua vitu upside down. Tuache kupindua vitu upside down. Mheshimiwa Rais Ruto hakuna kitu ameongea cha kinyume. Tuache kupindua vitu. Unakuja unapata mtu anataka apindue mara hivi mara hivi. Twende kwa ukweli. Twende tu kwa ukweli. Mheshimiwa Rais Ruto angekuwa yeye ni mbaya, angefanyia heshima Raila Amolo Odinga vile alimzika hivyo. Angemfanyia heshima kama hiyo. Kwa hivyo tuache kupindua vitu upside down. Mheshimiwa Rais Ruto, hata wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikufa, Mheshimiwa Rais Ruto hata yeye ndo alikuwa analia. Na tuliona, na ingekuwa Ruto ako kinyume na Raila Amolo Odinga, hangemfanyia heshima kama hiyo. Tukirudi enzi ya Moi, kina Orengo waliomba Moi aweze kufanyia Oginga Odinga ambaye ni baba ya Raila Amolo Odinga heshima kama hiyo, hawakumfanyia. Saa hii sasa Mheshimiwa Rais Ruto juu amefanyia Raila Amolo heshima kama hiyo, wameanza sijui kusema nini. Mimi najua wale ambao wanahusika kinyume na wale ambao hawafurahii ni watu wa mlima. Maana ukiangalia watu wa mlima muda mwingi hata hao ndio walikuwa wanaambia Mheshimiwa Rais Ruto, mbona jaribu kuteremsha hiyo heshima. Na sisi tukafurahia tukasema kweli kama Ruto anaweza fanyia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga heshima kama hiyo, basi yeye ni mtu wa kuaminika. Maana Raila Amolo Odinga, Ruto ni mtoto wake wa kisiasa. Na wewe hauwezi acha babako uchi. Utamwacha uchi achekwe na maadui. Ndiposa Ruto akaona Raila Amolo Odinga ni babake wa kisiasa. Ndiposa akaamua achukue hilo jukumu kufunika babake uchi, akamfanyia heshima kama hiyo yenye hatujawahi ona katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ile kitu yenye iko, mimi nasema hivi, tuache mambo na propaganda. Mheshimiwa Rais Ruto saa hii ndio hiyo amekuja ametoa nyota ile ambaye kila kijana anapatiwa shilingi 50,000 aweze kufanya biashara na kujiendelesha kimaisha. Maana ukiangalia vijana wameharibika hapa nje, wameharibika kwa miadarati, wameharibika kwa madawa ya kulevya, wameharibika kwa mambo mengi. Sasa Mheshimiwa Rais Ruto akakuja akatoa hii pesa ili vijana waanzishe biashara. Si ati anahonga vijana, kwa sababu hata tukienda nchi kama za Cuba, wakati mtoto alikuwa anazaliwa akiwa bado mchanga, alikuwanga akona akaunti yake. Si ati Ruto kwa sababu ametoa pesa ya kusaidia anataka kuharibu watoto. Hakuna kitu kama hiyo. Ruto ako na roho ya utu. Ruto ni mzazi, ni baba ya Shalin, ni baba ya watoto, ni baba ya wajukuu, pia ni babu ya wajukuu. So kwa hivyo akifanya hivyo anafanya ili at least hata huu Mkenya wa kawaida aweze kujivunia yuko mahali. Kwa hivyo mimi na support hiyo mpango ya hiyo ya nyota hiyo wa vijana tu. Hata mimi nataka hiyo 50,000. Nataka kuweka biashara na itanisaidia. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Wakenya tuache kupindua kila kitu tunaifanya ni siasa. Tuache kupindua kila kitu. Mheshimiwa Rais Ruto kama amefanya jambo mzuri, mumsifu tu kwa hilo jambo. Lakini si amefanya hivi, wengine wameshaenda kwa mitandao kuanza kubadilisha. Sio vizuri. Hata Mungu aliye juu mbinguni afurahii. Afurahii. Na ndio kwa maana mimi nasema tumeona kina Rais Uhuru Kenyatta wamekuwa mamlakani, wametoka. Je, washaikuja na mipango kama hizi? Hiyo vitu tuambiane ukweli. Kama kitu ni kizuri ni kizuri. Kama kitu ni kibaya ni kibaya. Mimi mahali naweza sema, naweza kashifu Mheshimiwa Rais Ruto, ni mahali penye watu unapata walimu wako kwa barabara. Mimi kama ndani ya serikali Hili jambo halinifurahishi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, inatakikana ukuje uongee na madaktari, ukuje uongee, ongea mpaka na walimu, hata hawa ama nini ma lecturers. Tunataka hivi juu hatutaki serikali hii ianze kukashifiwa kila mara kila wakati. Tunataka hata wewe kama Mheshimiwa Rais Ruto, najua huwezi furahia uone watoto wako kwa mlango hawaendi shule. Hauwezi furahia uone madaktari hati wako wanaandamana kwa barabara na wagonjwa wanakufa. Mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, sisi tunakujua wewe ni mchapakazi, lakini wale wamekuzingira Mheshimiwa Rais ndo wanataka kuangusha serikali yako, ndo wanataka kuangusha serikali yako. Itabidi ufanye msasa, uanze kuangalia kama ni rishafo. Tunataka wale watu ambaye wako na huruma na Wakenya. Kwa hivyo sisi hatusemi ati sijui nini. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Hii Kenya mahali tumefika. Hii Kenya mahali tumefika. Sasa hii nataka niteremke Tanzania. Tumeona Tanzania kumekuwa na maandamano huko. Na mimi wacha niwaulize. Mimi wa Kenya, Raila Amolo Odinga akiwa bado hajakufa, alisema msemo wa Kenya huwa wanasahau kama ngiri. Wakati Uhuru Kenyatta alipoibia Raila Amolo ushindi wake, Raila Amolo Odinga akakuja wakati waliitisha warudi kwa debe, Raila Amolo Odinga alikataa. Uhuru Kenyatta ye alienda kwa debe peke yake na akatangazwa mshindi. Mbona unasahau mapema? Hata kama Suluhu Hassan kama ameenda na tangazo mshindi, history repeat himself. Ilifanyika hapa Kenya kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Alienda kwa debe peke yake na akatangazwa mshindi. Maana Raila Amolo Odinga alikataa kwenda hiyo nini. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Hizi vitu ambaye Suluhu Hassan anafanya kule Tanzania, ya Watanzania wache ibakie Watanzania. Lakini huyu mama naye apatiwe heshima yake. Apatiwe heshima yake. Hata ukiona currency ya Tanzania saa hii imepanda. Imepanda saa hii, haiko vile alipata. So kwa hivyo tuache mambo maandamano, mara mambo na vita, mara kuharibu nchi. Mkiharibu nchi yenu wa Tanzania, mimi nimeona hata bwana mkubwa wa majeshi Uganda amesema nini? Msijaribu mkapeleka hiyo upuzi kule Uganda. Huko Uganda hawatanunua hiyo upuzi yetu. So kwa hivyo Wakenya tujichunge sana. Thank you.